Mzee wangu, unajisikiaje hapo kuweza kupata zawadi yako ambayo ulikuwa unahitaji kwa muda mrefu? Hii itakutosha?
Mimi sina haja ya Simba jezi.
Eh?
Sina haja ya jezi ya Simba. Wala sitaki kuiona jezi ya Simba. Hata hivyo kwanza na kuheshimu, uwe na adabu. Nakwambia uwe na adabu.
Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na moja kwa moja ni kuibie tu siri mtazamaji, na tumekuja hapa hii ni Kariakoo, tumekuja hapa kwa ajili ya kumnasa Mzee Mpili. Mzee Mpili tumepata tuhuma mbalimbali ambazo yeye bana, kumbe Yanga wakifungwa, kumbe yeye anafurahi kwa sababu yeye ni Simba. Na leo nikuibie tu siri mtazamaji, nimekuja na jezi ya Simba hii, atake astake lazima avae. Yani leo Mzee Mpili atake astake lazima avae uzi wa Simba huu hapa. Kwa hiyo leo Mzee Mpili kimemlamba na leo lazima anyoshe maelezo. Ngoja nifiche ili kusudi nikamuonyeshe kwamba mimi nani kameramani. Nimeambiwa amefika mtaa au amefikia mtaa. Sasa mtazamaji, tunaenda moja kwa moja, tunaenda. Mzee Mpili hawezi kutuchanganya, lazima kavae jezi ya Simba. Haiwezekani yeye ni Simba alafu mwisho wa siku anaanza kujifanya yeye Yanga. Hamna lolote, kanakula hela huku na huku, kanakula hela Simba, kanakula hela Yanga. Ni kanafiki. Kwa hiyo sasa leo nataka nikabananisha hapa kaseme ukweli kwamba kenyewe ni Simba au Yanga. Sasa angalia mchezo wake, unakakenisumbua na kavunja mguu, baada hapo nakapeleka polisi. Kwa raha zangu mtazamaji, moja kwa moja nimeambiwa kamefikia mtaa huu. Umeona sasa mtazamaji, mtazamaji nimeshamuona mzee huyu hapa bana. Mzee wetu huyu hapo, lakini kwa kuwa na jambo langu ngoja nijifanye tu nakuwa mpole alafu afanikiwe. Mtazamaji, tunaongelea masuala ya Yanga walivyoshinda, na leo hapa tuko na mzee wetu Mzee Mpili huyo hapo ametulia kwenye chuma kali kabisa, na ana mawili matatu ya kufunguka kuhusiana na timu yake. Mwisho wa siku aweze kuchekelea na kuchangamka, mambo yaweze kwenda yanavyotakiwa. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Habari ya uzima?
Nashukuru sijambo, safi.
Uko poa?
Niko poa safi kabisa.
Tunaona hapo kwenye chuma kali.
Ndio.
Maokoto yapo chini, kiatu kimekameramani, muonyeshe mzee wangu ameulamba leo, ameulamba kinoma noma. Naona upo kwenye chuma kali, wapi sasa hivi?
Nipo hapa hapa kidogo tu around. Niko ofisini hapa napumzika kwa vijana wangu, niko fresh. Niko fresh.
Na baada ya ukitoka hapa una mpango wa kwenda wapi?
Nikitoka hapa na mpango wa kwenda zangu JSM.
GSM. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kawa anakuona lakini haamini bana. Hem, tutolee kwa kofia kidogo.
Okay, sawa.
Umeona Mzee Mpili bana, huyu hapa bana, tumekuja kuzungumza naye na tuweze kujua vitu viwili vitatu. Cha kwanza kabisa tulitaka tujue kama anafahamu historia kidogo ya timu ya Yanga. Mzee wangu, wewe Yanga umeanza kushabikia mwaka gani?
Na miaka mingi mimi nimeanza kushabikia Yanga Afrika muda mrefu sana. Yanga Afrika mimi nimeanza kushabikia karibuni kutoka 65 kwenda kwenye 66.
65 kwenda 66.
Nimeshabikia Yanga Afrika na wakati huo 65 66 ni mimi bado hata sijaoa, niko bachelor tu, ni msela sijaoa.
Hujaoa?
Na wakati huo nasema hivyo, nilikuwa ninakaa wapi?
Yeah.
Nilikuwa nakaa Livingstone namba 40. Nafanya kazi mjini kwa mzee Rajans, ndio nilikuwa nafanya kazi.
Nani alikushawishi kushabikia Yanga? Yaani wewe mwenyewe una kadi ya wanachama
Hakuna aliyonishawishi. Mimi mwenyewe nimependa Yanga. Nilikuwa na kadi toka enzi hizo.
tangu enzi hizo?
Na kadi tu kila zikibadilishwa mimi nachukua kadi. Kwani mwanachama. Mimi nishakaa nao wachezaji wanaitwa kina Ngoi, kina Karabi, nishakaa nao au kina Ngoi, kina Karabi nishawahi kuwavalisha vitambaa wa suruali.
Na
Kwa hivyo nilikuwa na mipangilio yangu mizuri, naendelea nayo kimaisha. Nilikuwa na kadi Livingstone namba 40.
Na tunaona kwenye matukio labda ya Yanga ndo unavaa labda jezi ya Yanga. Kwa nini ukiwa mtaani uvae jezi ya Yanga ikiwa wewe ni mzee wa Yanga?
Mimi mtu mzima, kama ni mtu mzima mimi siwezi kuvaa jezi.
Wewe mtu mzima.
Navaa jezi navaa kwa kuna wakati naweza nikavaa, kuna shughuli maalum. Lakini mimi siwezi kuvaa jezi kama wanavyovaa vijana. Sifanyi hivyo hata siku moja.
Kwa hiyo unavaa pale ambapo kuna tukio maalum au kuna jambo maalum.
Ndio navaa jezi ya Yanga.
Na tunaona wewe ni wazee miongoni mwa kwenye timu ya Yanga, wewe ni wazee ambao mpo mle. Kama wazee kwenye timu, nyinyi yani jukumu lenu ni nini katika timu kama wazee? Yani jukumu lenu ni nini?
Unajua kitu chochote bila kuwa na wazee, kitu chochote kwa mfano hakiwezi kwenda vizuri bila kuwa na wazee. Wazee kweli tupo, wazee wa Yanga tunafanya kazi vizuri na tuna ushirikiano mzuri katika sehemu zote, kuanzia Dar es Salaam mpaka kwenye mikoa yote tuna ushirikiano mzuri.
Na jukumu lenu ni lipi kwenye uhamasishaji, kwenye kitu gani? Yani kama wazee mpo pale kwa ajili gani? Yani wazee pale kwenye timu ya Yanga mpo kwa ajili gani? Yani majukumu yenu?
Majukumu yetu sisi sikupeana mawazo, wapa mawazo yaliyokuwa yenye busara kutoka ndani ya wazee. Ndio maana nikisema kuna mikutano ya wazee na kukaa na vijana, tunaongea nao, tunawapa mawazo bila kuwa na matatizo yoyote.
Washauri.
Ushauri unatoka kwetu na tunakubaliana nao na wanatusikiliza. Ndio maana Yanga unaiona inaenda baba, haiendi bure bila kuwa na chombo chochote, hakiwezi kwenda bila kuwa na wazee.
Na tunaona ushirikina hivi kwenye masuala ya michezo wa mpira wa miguu, ushirikina upo?
Inawezekana ikawa upo, inawezekana ukawa upo. Ushirikina usaidii mpira. Kwanza inahitajika uwe na timu iliyokuwa iko vizuri, wachezaji umesajili vizuri. Hilo swala lingine unaloliongea mimi siwezi kulijua, huenda labda linaweza likatokea baadaye mbele, lakini first level ni kwanza uwe na timu, wachezaji wenye brand mpira vizuri na wachezaji wenye uelewa na wachezaji wenye kusikilizana ndani ya timu, ndio na timu inaenda.
Na tumeshawahi kuona watu wanasema kwamba bana Mzee Mpili bana pale Yanga wanamtegemea sana kwa uchawi. Wanasema kwamba wewe wanakutegemea sana kwenye masuala ya uchawi uchawi pale. Kwamba siku hiyo mechi ikiwa ngumu wanakuagiza wewe bana nenda hata Manyara huko, nenda Sumbawanga, na ndio maana kuna mechi nyingine huwa hatukuoni pale. Hilo swala likoje kwamba wewe labda upo kwenye chini?
Sio kweli, sio kweli.
Sio kweli?
Mimi Yanga wanitegemee mimi.
Hawakutegemea.
Yanga wanategemea combination ya Yanga katika kuwa na uelewano mpaka mikoani. Mote humo ikiwa Mbeya, Mwanza, wapi, watu wana uelewano, ndio maana Yanga inakwenda. Sio mimi Mzee Mpili nitegemee mimi. Mimi kama nani? Mimi kama ni Mzee Mpili tu wa klabu. Kuna wazee wengine wako zaidi ya klabu ya Yanga Afrika kuliko mimi Mzee Mpili.
Tunaona ulikuwa una mvi, lakini sasa hivi umenyoa vizuri, umeweka super black, umechonga ndevu vizuri. Je, wewe mzee unaweza ni mzee wa totos au inakuwaje?
Mimi sio mzee wa chochote. Mimi yuko kijana wangu kanichukua ndio kenda kunipendezesha nipate kupendeza. Sio mimi wala sikuwa na nia hiyo, lakini yule kijana wangu ndio alionichukua kwenda kunipendezesha, akanipeleka kule, mnaita wapi kule katika kunyoa nani?
Cutting Master bana, kesi hapa nimeipata. Cutting Master, popote nikikupata nitakuvunja kidole. Uwezi ukamfanya hivi mzee wangu, anaonekana sasa mtu wa hovyo. Mzee alikuwa na mvi, unaanza kumtengeneza anakuwa kijana, manake unaashiria kwamba huyu mzee ni mzee wa totos, eh? Huo ni ushenzi na hatuwezi kukubaliana. Nini nikija hapo ofisini kwako na kuvunja kidole na siogopi lolote. Mzee, hebu endelea kutoa kilio chako. Cutting Master amekufanyaje?
Kanitengeneza niwe vizuri, ndio nia yao. Ila sasa mimi sikukasirika sana wala sikuona mbaya. Kwa sababu nini? Usafi ni kitu muhimu.
Usafi ni kitu muhimu.
Usafi ni kitu muhimu. Yule kanitengeneza mwenyewe kibinafsi, mimi sikutoa pesa, sikulipa pesa hata senti 5.
Sasa kesi inapoanzia baada ya kunyoa wewe kupendeza hivi, ulivyochonga ndevu, umeweka super black, ukaposti picha yako Instagram, ukasema upo single na unahitaji mwanamke au mpenzi. Sasa uone hili jambo ni kosa hili, na wakati wewe umri wako umeenda.
Sio mpenzi, unaweza ukaoa hata kijana mdogo kwa kukuta wewe mzee uko msafi, kijana mwenyewe akakupenda akasema kumbe Mzee Mpili anafaa niwe awe mume wangu. Ndio maana mimi nikakubali, ukatoka chikimate hiyo kwa yule bwana wakaninyoa ili nipendeze.
Ili upendeze.
Hilo jambo la kawaida, sio baya. Jambo zuri, sio baya hilo.
Na siku ile Yanga wanagawa supu, wewe tulisikia kwamba ulikuwa unalia kwa sababu ulikosa supu na ile supu ulifika pale imeisha. Sasa supu kweli wewe mzee akulilia supu?
Mimi sikukosa.
Ukukosa?
Mimi sijakosa.
Kama ulipata habari kwa nimekosa, mimi sikukosa. Mimi nimepata supu, nimefika pale nikapewa bakuli la supu, nikanywa supu na chapati mbili, mpaka chapati nyingine ikanishinda kwa kuwa chapati zenyewe zilikuwa vile 8 kubwa kubwa sana. Nimekula moja tu na supu iliyokuwepo imenitosha. Lakini
Umeona mtazamaji, amesema yeye mzee Mpili alifika pale mapema akapata supu na chapati tano za 1000 moja yale makubwa, na aliyafuta yote, alikata yote machapati hayo, na usimuone hivi mzee anakula kweli kweli, na ndio maana familia yake ukiona watoto wake wamekonda, halafu hata yeye hanenepi vizuri kwa sababu ya kula sana. Huoni kama unaweza ukaua familia kwa ulaji unaokula?
Mimi siwezi kuwa familia. Mimi na bajeti mzuri sana ya kuweka nyumbani. Nanunua unga Azam napeleka nyumbani, nanunua mafuta napeleka nyumbani. Hivyo vitu sio kwangu vya ugeni. Niko Dar es Salaam nyumbani kwangu mimi, namshukuru Mwenyezi Mungu, riziki ipo inapatikana, si unga wala sio mchele. Mimi maharage napata vizuri kabisa, haina shida.
Mtazamaji, umeona amesema kwamba nyumbani kwake ni huko Mabadaga ya mkoani Mbeya huko amekuja tu kwa sababu ya kuomba na anaomba msaada, na unaona ameweza kupendeza hapa, nguo hizi ameomba kwa mjomba wake, amefika hapa Dar es Salaam, amesema ameshindwa hata pa kufikia, na hapa alipo sasa hivi unaona ana majonzi, analia hapo alipo. Pole mzee wangu, matatizo yapo, pole sana. Umeona analia hapa alipo, na amesema kwamba GSM uweze kumsaidia mzee wetu bana aweze kuweka mambo sawa, na nimesikia sikia kwamba mzee wangu wewe unaweza kuwa unaipenda Simba ila upo Yanga kwa ajili ya maokoto maokoto, na sio muda. Umewambia kwamba wajiandae, kuna mshindo utawapiga, kuna mshindo utawapiga. Hata ile tawi la Yanga pale Jangwani una mpango wa kuwatapeli upauze, baada ya hapo uhamie Simba. Sasa kwa nini unakuwa na mpango ambao unaenda kuidondosha klabu ya Yanga, kutaka kuuza jengo la pale Jangwani la Yanga?
Mimi siwezi kuuza jengo na wala siwezi kutapeli Yanga. Hayo mambo anayafanya mpumbavu mmoja aliyokwenda mahakamani. Mimi Yanga Afrika damu baba. Yanga Afrika mimi nimekula kiapo.
Umekula kiapo.
Siwezi kubadilika. Mimi nimekula kiapo kama alivyokula Mzee Virani, alijitisha msafu kichwani. Bali ilivyo mimi sitaweza kuitapeli Yanga na sitaondoka Yanga mpaka nakufa. Hilo swala mheshimiwa usahau kabisa, rafiki yangu mwandishi wa habari. Usahau. Mimi sitaondoka Yanga mpaka nakatwa kingo. Sitaondoka Yanga. Mimi Yanga Afrika damu.
Damu.
Nimeanza kuwa Yanga Afrika baada yangu imechangana Dar es Salaam. Nilikuwa nakaa mtaa Livingstone, walikuwa akina Ngoi, akina Karabi, unafahamu hao wachezaji wa kutoka Zaire, na kuna baadhi ya wengine walikuwa hawajui. Mimi hao nimeshawahi kuwanunulia mpaka nguo, nishawahi kuwapa mpaka viatu. Naona mpaka wakati alipokuja Ezekiel niliwahi kumpa vitambaa vya suruali, akaniletea ujinga wale wakati timu Simba ilikwenda nje. Nikamwambia Ezekiel, unakwenda nje mimi hata kunichukulia hata zawadi hata t-shirt unashindwa.
Hamna.
Unaona kwa lilivyo hayo masuala, mimi nikamwona kama ni mpumbavu Ezekiel.
Ni mpumbavu tu.
Kwa sababu Ezekiel alikuwa
Ezekiel wewe ni kenge, amesema kabisa mzee wewe ni kenge na huwezi kumfanya lolote, na akikukamata popote pale wewe ni kipigo, na ana mabansa kama 8 hivi. Mzee wangu, hebu mjieleze ulivyosema ukimkamata unaweza ukamuua vibaya sana.
Mimi sina mpangilio wa kuweza kumuona yeye ni mpumbavu wa akili, wakati mimi nimemfariji sana Ezekiel. Ezekiel alikuwa anacheza mpira na Yanga Bwanga anampa pasi anashindwa kufunga, anakataa kufunga. Mechi anacheza na Simba alikuwa hataki kuifunga Simba Ezekiel. Kwa hivyo mimi nimemuona kama ni kijana wa kawaida, ni ovyo tu, mpuuzi.
Ovyo.
Nikamwona kama hivi. Hiyo nimesema miaka mingi, uelewe hiyo ilikuwa miaka mingi.
Mtazamaji, Miaka mingi.
Miaka mingi sana. Ndio maana nikakwambia mimi nilikuwa na kina Ngoi na kina Karabi na kina Mukoko, walikuwa wanacheza mpira Yanga Afrika. Ndio maana leo Yanga unakuta wana brand sana wachezaji wa kutoka Kongo wanawachukua. Oh, timu nzima ya Yanga wa Zaire. Zaire timu ya Yanga. Pale alikuwa kocha anaitwa Tambwelea, ndio alikuwa na kocha Yanga, alikuwa kocha mkuu Tambwelea.
Tambwelea.
Ndio maana ikabidi Yanga wana brand sana kuwa na Wakongo kama rafiki.
Umeona sasa mtazamaji, mzee ameeleza ya kwamba Yanga hana shida nayo sana, hata wachezaji wote wakifa usiku yeye fresh tu, kwa sababu hela zake nyingi mmemdhulumu. Amesema anaipenda Simba na hapa amenitonya kwamba yeye ni Simba dam dam, sema Yanga alikuja kwa sababu ya njaa njaa tu. Sasa leo ameweza kuniomba kwamba bana mwandishi wa habari, maisha yangu sio mazuri, sasa nataka unitambulishe rasmi kwamba mimi ni Simba. Sasa nataka nimtambulishe rasmi na leo naenda Hizi zawadi ambayo nimemletea kameramani, shika maiki mzee wangu, naenda kukuvalisha zawadi ambayo wewe uliniomba. Mtazamaji aliweza kuniomba jezi ya Simba na ndio maana nimeweza kumletea surprise hapa. Na mzee wangu, unajisikiaje hapo kuweza kupata zawadi yako ambayo ulikuwa unahitaji kwa muda mrefu? Hii itakutosha?
Mimi sina haja ya Simba jezi. Sina haja ya jezi ya Simba. Wala sitaki kuiona jezi ya Simba. Hata hivyo kwanza na kuheshimu, uwe na adabu. Nakwambia uwe na adabu.
Mtazamaji sasa angalia, sasa wewe unaenda kuvaa. Wewe unaenda. Mtazamaji sasa angalia kunavyochangamka. Angalia mzee Mpili ni kenge kama kenge wengine na hawezi kunifanya lolote, na hicho kibao amenivizia tu, hana lolote. Umeona kwanza kanachekelea sasa huyu. Mtazamaji angalia anaenda kuvaa. Wewe